Magavana sasa wanataka Seneti kutowasumbua kuhusiana na maswali ya matumizi ya fedha.
Magavana badala yake wamependekeza kupewa muda zaidi kuweza kudadisi na kueleza ilikuwa kuwaje baadhi ya fedha zikaashiria kusimamia shughuli za serikali ya kitaifa, wakisisitiza kuwa hakuna fedha zozote za umma zilizopotea katika kaunti zao.
Baraza la magavana limetia sauti yake kutetea madai ya baadhi ya bajeti za kaunti kuashiria matumizi ya fedha kufanywa kwa niaba ya serikali kuu, akiyataja madai hayo kuwa hayana msingi. Mwenyekiti wa baraza hilo Wycliffe Oparanya alisema utata huo ulitokana na kutumiwa kwa mfumo wa IFMIS wa serikali kuu kuandaa ripoti ya bajeti za kaunti.
The Kiambu County and other counties did not budget or receive or spend the monies as indicated in the financial report.
Oparanya alikuwa akizungumza baada ya kufanya mkutano na ofisi wa mratibu wa bajeti na ile wa mkaguzi mkuu wa mahesabu ya serikali.
That it was resolved also to form a technical committee chaired by the controller of budget, because he's the one in charge of the implementation of budget both at the national level and the county level. And the Council of Governors, the National Treasury, and the Auditor General, who should give a full report within 14 days.
Taarifa hiyo inafuatia ripoti kuwa baadhi ya kaunti ikiwemo Kiambu zilitenga fedha kwa marais wastaafu, mchakato wa amani Sudan Kusini na mingineo.
We have also requested the Senate to suspend further appearance by the governors over audit issues of the financial year 2017-2018. But any other issues they can appear, any other financial years, they are free to appear.
Silas Apollo, NTV.